Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Niwaombe ndugu yangu anaitwa Liza. Liza aje hapa tumuone. Rais alivyosema nataka kutengeneza mabilionea wa Kitanzania, alikusudia Masai mmoja mwenye mgorole kutoka Mererani, one time atakuwa bilionea. Mungu akubariki sana. Nakupongeza sana. Jamani, huyu ndiyo bilionea wetu. Lakini waombe sasa, maana Masai huyu bana awe salama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa awe salama. Isije kuwa tumemdisplay hapa tuna riski maisha yake. Tumeamua kufanya hivi makusudi ili kuwaonyesha Watanzania kwamba wadogo wadogo wanaweza kufanya makubwa kuliko tulivyoaminishwa miaka ya nyuma. Huyu ni kielelezo cha wachimbaji wadogo, amefanya kazi kubwa, na tulivyomwambia hayo madini tunataka tuyanunue serikali, maskini ya Mungu hakuwa na neno la kusema. Akasema mimi niko tayari kuiuzia serikali. Mwingine angesema mnipe nifikirie kwanza. Akaanza stori nyingi, lakini baba wa watu huyu mwema, mara moja kwa simu moja tu tuliyompigia akasema niko tayari wakati wowote, njoni mnunue. Tunakupongeza sana. Na akaniambia msiache kukata hata shilingi moja ya kodi ya serikali. Moyo wa namna hii ni wa kipekee. Mimi naamini huyu mbinguni atafika kwa sababu ni mwaminifu. Na wewe ndugu yangu, mimi sitaki kukufundisha matumizi ya fedha. Lolote jema unaloliona kwa ajili ya matumizi yako kafanye. Lakini mfumo wa uchumi wa madini unasema hivi, ukipata fedha kwenye madini wekeza kwenye kitu kingine. Inaitwa diversification of economy. Yani usiwe tu ukachukua hela yako tena ukarudi, uwe na kitu kingine. Kesho ukikosa wajukuu zako waone baba alichimba madini yalileta hiki. Nakutakia kila laheri. Mungu akubariki sana, akutunze sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, njoo bana tupige picha na meza kuu na huyu bwana. Kabisa. Na ule mzigo uje sasa. Tunaanza makabidhiano hapa. Alafu tunasainiana hapa hapa mbele yenu hadharani. Tutaweka utaratibu wa namna ya kumlipa, hela zake zitalipwa benki. Msimfate nyumbani hata kuwa na mia. Mkienda nyumbani mtaambulia mgorole.
Makofi na vigelegele unapoleta ule mzigo. Maana wewe bwana aliyebeba anataka kulemewa kabisa, kilo nyingi za bluu.
Sogea hapo, sogea hapo, sogea hapo. Wewe sasa unatukabidhi sisi. Tusogee hapo. Nadhani tukae hapo wa kamera.
Tuache nafasi ili aweze kuonekana.
Wapi?
Amesindikizwa na kamati ya usalama ya wilaya ambayo kimsingi ndio anafanya nayo kazi. Mtaonyeshwa. Kwanza akabidhi mzigo wenyewe. Mheshimiwa Waziri amepokea makofi mengi mengi tafadhali.
Baada ya kusubiriwa kwa hamu, sasa hivi sasa ni tukio la kukabidhiwa kwa madini sasa kwa serikali linafanikiwa namna hiyo, mwenye madini yake akikabidhi kwa serikali, ambapo serikali inanunua madini hayo kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 7 na milioni 600 hivi, ambapo kilogramu 9 na gramu 27 za kwanza za Tanzanite hiyo zinagharimu shilingi bilioni 4 milioni 368 milioni 368 kama nilivyosema, pamoja na kiasi cha shilingi 649,470.
Zigo la kilo 9 alafu liko la kilo 5 liko na Mheshimiwa Naibu Waziri. Hiyo ni Tanzanite ikianguka manake. Asante sana. Mheshimiwa Waziri amekamata yote mawili, ameshika yote mawili, anakabidhi sasa. Makabidhiano hayo tutaingia kwenye nyaraka rasmi. Haya, inue watu wayaone pale, nchi nzima na dunia nzima ishuhudie. Kwa wale wasiofahamu, hayo ndiyo madini ya Tanzanite.
Lakini jiwe la pili lenye uzito wa kilogramu 500, kilogramu 5 na gramu 103 lenyewe lina thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 375 pamoja na shilingi 503,233.
Usione kama ni jiwe la kawaida, thamani yake ni kubwa sana, hapo tutajua baadaye. Ya, na Rais wa FEMATA, asante sana. Naam.
Makabidhiano hayo namna hiyo, Waziri Doto Biteko, lakini vile vile waziri ni naibu waziri wa fedha Ashatu Kijaji, ambaye yeye ndio mtu wa fedha kwa siku ya leo, akisema fedha zipo, na hiyo ndio Tanzanite yenyewe iliyo kwenye mkono wa kushoto wa naibu waziri Ashatu Kijaji ndio yenye uzito wa kilogramu 9 na gramu 27, na ile ya mkono wa kulia ina uzito wa kilogramu 5 na gramu 103.
Mheshimiwa Waziri anamkabidhi Naibu Waziri wa Fedha ambaye ni mlipaji mkuu wa serikali, na alisema hapa, alithibitisha kwamba mzigo upo, fedha ipo, hakuna mashaka, ameshakabidhiwa. Haya, tukio hili ni muhimu sana. Kwa hiyo kimsingi Mheshimiwa Laizer, ndugu yetu Kugen Laizer, atamkabidhi Mheshimiwa Waziri ili tuone, tushuhudie.
Kwa hivyo na sasa na zoezi tena linarudiwa hivyo kwa waziri hapo, linarudiwa tena zoezi hili.
Kuna wananchi kule hawajaona, na hata wananchi wa kule Bukombe kwa Mheshimiwa Waziri hawajaona.
Shuhudia mtazamaji na msikilizaji wa TBC.
Sasa ndio anakabidhi rasmi. Makofi.
Asante sana. Taratibu Mheshimiwa Waziri, manake umeshikilia kiwango kikubwa hapo. Sasa Mheshimiwa Waziri na yeye anamkabidhi naibu waziri wa fedha. Ni kwa niaba ya mlipaji mkuu wa serikali alithibitisha kwamba fedha ipo. Serikali ndio mteja, amenunua na fedha yote ipo na makato yote, na msione na chekelea, kuna ya halmashauri iko pale service levy. Makofi mengi mengi kwa halmashauri ya wilaya Simanjiro.